Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mwanamuziki Hanstone anazidi kuleta mambo mapya au kuzua mijadala mbalimbali kutokana na kile ambacho anakifanya kwa sasa baada ya kuamua kuachia EP yake na kwenda kwa jina la Amazing. Sasa Hanstone ameanza kuandika jumbe mbalimbali ambazo zinaonekana kama vile ni dongo kwenda kwa mtu fulani, ni kama vile anatupa jiwe gizani. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali kuhusiana na burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya wewe ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Then ukimaliza hapo tufuate pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao ni wauzaji wa simu za Tecno, au sio? Na sasa hivi bwana Tecno na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno. Ishi kijanja kwa simu nzuri kabisa ya Tecno. Lakini pia usisahau kwamba tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Instagram unaweza kuwacheki kwa jina moja tu la Webline Computers. As I told you kwamba Hanstone ameanza kuwa na mwendelezo wa matukio mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye digital platform zake. Tumeona juzi kati, siku chache zilizopita, Hanstone ameachia EP yake na kwenda kwa jina la Amazing ikiwa na jumla ya nyimbo 6. Yeah, watu wengi walikuwa surprise sana kuona Hanstone ameachia EP hiyo kwa sababu mategemeo ya wengi sana ilikuwa ni kwamba Hanstone amesainiwa chini ya lebo ya WCB, na kulikuwa kuna dalili zote kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Hanstone akawa chini ya WCB, na hata uongozi wake wa zamani, nikimaanisha kina Aba ambao walikuwa wanamsimamia kazi zake, waliconfirm kwamba ni kweli Hanstone ameondoka kwenye management yao na inasemekana kwamba yupo WCB, na wengi wakategemea kwamba baada ya Zuchu basi Hanstone atafuata, licha ya kwamba Hanstone ilibidi aanze kabla ya Zuchu kwa sababu Hanstone inasemekana kwamba ipo siku nyingi sana pale WCB. Na kama unakumbuka vizuri, Hanstone alifanya vizuri sana ngoma yake ya Yokote ambayo alishirikishwa na Maua Sama. Ni ngoma ambayo ilimpeleka sana mjini na wengi kumwamini Hanstone na uwezo wake ambao anaofanya. Lakini pia tukamsikia kwenye Chibonge. Kuna ngoma nyingi ambazo Hanstone amesikika, na kusikika kwake huko kulimpa jina kubwa sana kwa sababu alionyesha maajabu licha ya kwamba alipewa nafasi ndogo katika nyimbo hizo za mastaa ambazo alishiriki kwa namna moja ama nyingine. Sasa Hanstone kupitia kwenye Insta story yake ameandika ujumbe ambao unaonekana kama vile ni dongo kwa uongozi wake ambao inasemekana kwamba alikuwa ameshamwaga wino, lakini kwa sasa mambo si shwari na ameamua kuendeleza harakati zake za kimuziki yeye mwenyewe. Hanstone ameandika kwamba pengo lake bwana hakuna kuziba pengo lake. Sasa pengo lake kwa nani la hamna la kuziba hatufahamu. Hanstone ameandika, yo, everyone is replaceable, not me though, ya all be safe. Hakika emoji fulani kama ya kucheka fulani hivi, umeelewa? Kupitia Insta story yake ndo alikuwa ameandika hivyo Hanstone, akimaanisha kwamba kila pengo huzibika, au tuweze kusema kwamba kila mtu ana mbadala wake, lakini mimi hakuna anaweza kuja kuwa mbadala wangu. So kuweni tu salama wala msijali. Lakini kwamba wewe hata uzurure ufanye nini, Hanstone atabaki kuwa Hanstone na mwingine atabaki kuwa mwingine. Huo ndio ujumbe ambao Hanstone ameandika kwenye Insta story yake, ujumbe ambao inasemekana kwamba ni dongo kwa Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndio CEO wa WCB na inasemekana kwamba mambo hayakuwa shwari, akaamua kusepa zake. So pengine Hanstone anamaanisha kwamba kuondoka kwake huko katika lebo hiyo WCB wala haitofanya yeye kupotea, au kwamba WCB wanaweza wakapata mtu mwingine wa kuziba pengo lake. Haiwezekani kwa sababu yeye ni yeye na ataendelea kuwa yeye. So chill out, au sio? Yeye atabaki kuwa Hanstone tu, pengo lake halizibiki. Huo ndio ujumbe ambao Hanstone ameandika kupitia kwenye Insta story yake. Ni ujumbe ambao umeonekana umechukuliwa negative pia na watu wengi. Ukiangalia reaction imekuwa tofauti sana za Hanstone, na ameanza kupata maneno mengi, anasakamwa sana kwenye mitandao kwamba ho hautulii wewe, una mambo mengi, una haraka, una nini na nini. Mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na Hanstone. Hayo ni maono tu ya watu ambayo wamekuwa wakiyatoa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kwa upande wako unaonaje, kwa sababu Hanstone amesubiri muda mrefu sana na wengi tulikuwa tunategemea kwamba Hanstone atakuwa ni msanii anayefuata baada ya Zuchu kutambulishwa na WCB, na wengi matumaini yakawa yako hivyo na subira ikawa kubwa sana kwetu sisi kwamba Hanstone ataenda kumwaga wino au atakuwa msanii anayefuata kutoka WCB, lakini mambo yamekuwa tofauti. Tumeona Hanstone ameweza kuachia EP yake akiwa anajisimamia yeye mwenyewe, hakuna hata logo ya WCB humu ndani au official information kutoka WCB kwamba yeyo Tumeamua kumwachia msanii wetu, ni kimya kimya, au pengine ni business strategies ambazo Diamond Platnumz kaamua kuzitumia kwa Hanstone kwamba aanze mwenyewe then ili kutafuta ile trend nzuri kwenye mitandao ya kijamii. We don't know actually, lakini chochote kinaweza kuwa sawa. Inawezekana kwamba Hanstone akawa hayupo WCB au hakuwahi kusainiwa WCB, ila alikuwa ana mategemeo ya kusainiwa WCB. Inawezekana pia hivyo. Tunajaribu kumtafuta pia Hanstone aweze kutupa maelezo ya kutosha kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sio poa, unajua, kwa msanii kama yeye, ukizingatia alishapokelewa vizuri, alikuwa chini ya management ya kina Aba, akaondoka, akaenda WCB kama ambavyo inasemekana kwamba alikuwa WCB pale na alikuwa anasubiri kutambulisha tu rasmi, alafu ghafla aondoke. Ameweza kuvumilia muda mrefu sana, miaka mingi sana ameweza kuvumilia pale Hanstone. Nini ambacho kimemfanya pia ashindwe kuvumilia muda mchache ambao pengine ulikuwa umebaki ya yeye kutambulishwa? Kwa sababu tunaamini nguvu ya WCB ni kubwa sana kwenye muziki. Wao ndo naongoza tuseme hivyo katika kuiongoza entertainment industry actually, kwa sababu wana wasanii wengi, wasanii wenye tuzo nyingi wapo WCB. Wameweza kutoa wasanii wakubwa, mtu kama Harmonize ameweza kutoka WCB, so mtu kama Rayvanny ametoka WCB, watu kama Zuchu ametoka WCB. Hivyo tunaamini kabisa WCB inapomsimamia msanii basi anapata mafanikio mengi, wala hakukuwa na haraka ya yeye kuamua kuondoka WCB, kama kweli atakuwa ameondoka WCB au nini ambacho kimetokea actually mpaka kimempelekea Hanstone kukata tamaa na kuamua kumove on na mambo yake mengine, kujisimamia yeye mwenyewe, hatufahamu. Lakini kama ameamua kumove on, why sasa Hanstone aanze tena kutupa kama vijembe fulani kwenye mitandao ya kijamii? Ataiweza hii tunasema atauweza ushindani ambao upo au upinzani ambao anajaribu kutengeneza kati yake na WCB? Nini ambacho kimempa ujasiri yeye kuandika maneno ambayo yanaonekana kama vile ni dongo kwa bosi wake Diamond Platnumz? We don't know, pengine labda amejiandikia zake tu kuboost nyimbo yake, EP yake, we don't know itakuwaje na nini ambacho Hanstone ameamua kukifanya. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukujuza tu mengi kuhusiana na burudani. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel ya Rick Media ili upate mwendelezo wa mambo mengi ya kiburudani ambayo yanaendelea. Tutajaribu kumtafuta pia Hanstone aweze kutoa ufafanuzi juu ya haya ya hili ambayo inaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa inajenga picha mbaya kwake yeye, lakini pia picha mbaya kwa lebo ambayo husika ambayo ameitaja, kwa sababu tukisema msanii umemweka siku zote alafu hajatoka, alafu pengine labda mwa kumfire aondoke, pia kama lebo inatia doa, kwa sababu inaonekana kama vile umempotezea muda, kwa sababu tayari yule mtu alikuwa ameshafahamika, amekaa miaka yote miwili hii bila kuachia kazi yoyote, akitegemea kwamba atatoka chini ya lebo yako, alafu at the end of the day anakuja anaondoka katika lebo yako, au pengine umemfukuza. So kama ni kweli wameamua kuachana naye, basi it's not good kihivyo, kwa sababu si nzuri kibiashara ya Hanstone, kwa sababu anaanza tena upya kutafuta management. Na bad news ni kwamba hakuondoka vizuri kwenye uongozi wake wa awali, inamaanisha uongozi wa kina Aba, na Aba aliongea mambo mengi sana kuhusiana na Hanstone kwamba ilibidi wamconsult yeye, lakini dogo aliamua tu kuondoka zake. So hata uongozi wake wa nyuma pia ulisononeshwa na yeye kuondoka pale, lakini mwisho wa siku Hanstone akaenda kule alipokuwa ameenda, na haya yanayoendelea kwa sasa ndiyo ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii. Tunazidi kupata wasiwasi nini future ya Hanstone katika muziki, japokuwa yeye mwenyewe anasema kwamba pengo lake alizibiki. Mimi naitwa Ricky. Yes, na hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo inakupa info mbalimbali za burudani. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.